Na hili tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa na mapenzi yake. Lakini wilaya ya Kisarawe ile tunahangaikia, niliwaambia siku iliyofika hapa, kipindi mkutano uliofika hapa, nilimwambia nitaenda kumhangaikia Mheshimiwa Rais, nimuombe tupate ujenzi wa barabara ya lami, japo ipo katika ilani. Na nakumbuka wakati anatoka Mtwara alipofika pale Ikwiriri, nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba ile barabara ya lami angalau ifike mpaka Maneromango. Bashungwa alisimama siku ile na bahati nzuri Magoti kipindi alikuwa katika msafara. Amesema ombi Mheshimiwa Rais, tumeshalipeleka kwako kwa ajili ya kupata kibali. Hapa katikati nilikuja kwamba kuambia tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali cha ujenzi wa kilomita 34.5 ambao mikutano iliyopita, na leo hii tuna siku takriban ya 4 tayari barabara ya Kisarawe Maneromango ya kilomita 34.5 inaishia pale Chale, inakuja kujengwa kwa kiwango cha lami. Hii sasa sio story tena, manake kazi imetangazwa, wakandarasi wanaomba, manake sasa kazi hii akipatikana mkandarasi inaanza kujengwa tena, sio simulizi tena, ni jambo la kihistoria. Nani kama Mama Samia? Haijawahi kutokea hata mwaka mmoja toka tunapata uhuru. Rais yoyote mjuae aliyoamua kuidhinisha ujenzi wa kilomita 34 haijawahi kutokea. Mama Samia baada ya kumwomba ametupa kilomita 34.5 na barabara hiyo tayari mkandarasi wanatafuta kandarasi, imeshatangazwa katika vyombo mbalimbali. Sasa tukimpata mkandarasi, maanake kazi ya ujenzi inaanza. Lakini Mheshimiwa DC, tuna msiba kweli. Barabara yetu kama tulivyotangaza imetangazwa katika gazeti la serikali, inatafuta kazi, wengine kutoka Kisarawe wamenuna kweli. Hii ni msiba kweli. Yaani watu tumehangaika na barabara hii. Nimeomba Mheshimiwa Rais, tuko Glasgow, tuko kwenda Glasgow Scotland mwaka katika COP26. Leo rais amekubali kutoa kilomita 34 na barabara imeshatangazwa juzi. Watu tena wengine viongozi kabisa wa CCM wanasema, wengine ni madiwani. Huu ni msiba sana tulikuwa nao,
Tutadili nao mkuu.
Ni msiba mno. Yaani viongozi wanahangaika, rais anakubali, hapo wengine wanaongea hapa rais tutamuuliza kama kweli, eti mwingine ni diwani, wengine ni viongozi wa jumuiya. Hii ni chama na mwenyekiti huko, watu wanafanya ajabu, rais anafanya maendeleo, watu wanaleta mambo ya ajabu. Ni msiba sana. Rais kubali kutoa kibali, kubali barabara, alafu watu wanaandika katika mitandao. Ni jambo la ajabu sana. Mheshimiwa DC, jambo la ajabu. Maana watu hao manake hawana wema na mapenzi kwa Wanakisarawe. Alafu hatimaye wengine wamewachagua kwa kura nyingi tu. Viongozi wa jumuiya na chama wanakaa katika mtandao wanatukana, rais anahudumia Kisarawe. Ni msiba sana, haijawahi kutokea. Na hao ndio walikuwa wanapita huko mtaani wanasema hakuna barabara itojengwa Jafar Ongogo, viongozi wa chama. Mimi natarajia kamati ya siasa ikiwezekana tuwahoji hawa watu kweli wana mapenzi na Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani. Haiwezekani rais anahangaika, viongozi wanafanya, alafu watu wanakaa katika mitandao wanachafua. Haina maana. Msiba sana. Waislamu wanasema inna lillahi Yombo Rukinga oye. Barabara hii sasa imetangazwa, bahati kubwa. Nenda kaangalia katika kipindi cha sasa barabara ngapi zimetangazwa. Rais ametoa kibali. Rais anawapenda sana wanakisarawe. Piga makofi tafadhali. Yombo Rukinga oye. Tutahangaika tusonge mbele. Na hapa nilikuwa namuuliza mtu wa TARURA yuko wapi, lakini bahati mbaya naona hajafika. Kuna kipande kile cha barabara kutoka pale mpaka hapa. Hatuwezi kuwa na zahanati hapa, barabara hakuna. Na hii sasa tunaacha kubembelezana. Watu wa TARURA watengeneze hii barabara. Mtu mgonjwa mfano akiumwa kwa atafikaje hapa hospitali? Na kama mtu wa TARURA yupo hapa, yupo hapa.
Yupo hapa.
TARURA njoo hapa.
Mwambie aje hapa. Wanakaa wapi wa Mheshimiwa Waziri yuko huku?
TARURA njoo hapa haraka bwana.
Wote waje huku.
Meneja TARURA, hapa barabara itafika lini zahanati?
Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Kimsingi mwaka huu hatuna bajeti ya kuleta barabara hapa, lakini naomba tulichukue kwa sababu tuna matatizo mengi yanayohusiana na yanayofanana na haya. Tuone jinsi ambavyo tunaweza tukayashughulikia kwa udharura wake.
Hapa zahanati. Sawa eh? Inawezekana wakati mwingine tunaambia maneno laini. Mbena, haiwezekani siku zote hamjapanga bajeti hapa. Haiwezekani. Maana nyinyi ndio mko huko site mnafanya hii kazi. Kwa hiyo fanyeni mfanyavyo barabara mpaka hapa zahanati ijengwe. Maana naomba niwaambie, hawa tunahudumia wananchi. Imagine mtu huko kule kwa Udulele amepata matatizo usiku, barabara hii katika, mtu atafikaje hapo ugonjwa? Kwa hiyo Mbena, fanya ufanyavyo. Angalia mpaka najua mchakato wa fanyeni fedha inaonekana mchakato wake, lakini angalau ikifika mwezi wa pili hii barabara angalau tuifungue. Lazima tuwahudumie wananchi. Kwa hiyo hapa mtu wa umeme yuko wapi? Umeme TANESCO yuko wapi? Mheshimiwa DC, hawa watu huku ndio kikubwa. Hapa hii zahanati hii mtu akiwa usiku ajifungue kwa kibatari sio sawa sawa. Wala sio sawa sawa. Kwa hiyo mtu wa umeme, mimi hata nikiondoka hapa afike akutane na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji wapi? Mwenyekiti wa kijiji. Akuone, aseme mipango yake lini umeme unafika hapa. Kwa sababu tulishatoa maelekezo tulipokuja katika mkutano kama huu. Na aliwaahidi wangetenga ungeleta umeme. Maanake mpaka leo, na ndio maana wamechelewa, kwa sababu wanajua hapa kulikuwa na majibu hawajayajibu. Kwa hiyo mtu wa TANESCO kokote alipo lazima aje akutane na mwenyekiti wa kijiji, waelezane umeme hapa utafika utaratibu gani. Yombo Rukinga oye! Niwaombe watumishi wote tuwahudumie wananchi, kwa sababu wananchi hawa hamu yao kubwa ni kupata huduma. Ninaamini tukifanya hivyo tutakuwa tumejitendea haki na kuwatendea haki wananchi wetu. Na hichi meneja wa TARURA, mimi bwana, tutakuwa marafiki, lakini katika kazi tufanye kazi. Mfuko wa jimbo nitatoa milioni 10 ya kuongezea ujenzi wa barabara hapa. Hiyo itakuwa kingambango, barabara hii itengenezwe ifike hapa zahanati. Na hii fedha, mkurugenzi wapi? Mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, hii fedha itapokuja, hii fedha mwanzo mnaingiza TARURA makao makuu, mwishowe inakuwa changamoto katika matumizi. Angalieni ikiwezekana, kama sababu wa kunufaika beneficiary ni wanakijiji hapa, leteni fedha katika akaunti ya kijiji, wao watafanya manunuzi, ujenzi utengenezeke. Kwa hiyo maelekezo yangu, fedha mfuko wa jimbo milioni 10 ikija ije kijijini, barabara iweze kutengenezwa, watu wapate huduma.